Hola, Mungu akubariki sana. Sasa nahamia kwenye Waebrania sura ya 4 mstari wa 10 mpaka wa 11. Ni mada ile ile, ni somo lile lile, kuingia katika raha ya Bwana. Kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi zake. Basi na tufanye bidii kuingia katika raha ile, ili kwamba mtu yoyote asijakaanguka kwa mfano huo huo wa uasi. Maana nyingine ya raha ni Sabato. Actually kwenye tafsiri nyingine anasema ni kuingia kwenye Sabato, ni kuingia katika kupumzika. Sasa sijui kwa nini wametumia neno raha kwa tafsiri, lakini ilikuwa ni pumziko. Lakini nikisema pumziko pia naweza nikawachanganya watu wengine ambao wamezoea kulisikia hili neno pumziko kwenye misiba. Mtu akifa anakuwa amepumzika. Sasa mtu anatakiwa apumzike kabla hajafa, aingie kwenye hii raha ya Bwana kabla hajafa. Nikiongelea kwa mfano wa Sabato ni kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi, aliumba vyote alivyoviumba kwa ajili ya ulimwengu huu, kwa ajili ya dunia hii, katika siku sita. Siku ya saba akapumzika. Kwa hiyo kule kupumzika ndiko kunakoitwa kuingia, akaingia rahani mwake. Ndio huko kunakoitwa kuingia katika raha ya Bwana. Ni kupumzika, ni kuwa na uhakika kwamba Mungu ata take care, Mungu yuko in control ya hili jambo. Sasa sio tu kuwa na uhakika kwa kukaa chini na kunyamaza, kuwa na uhakika kwa kumactivate. Najaribu kutumia maneno haya kuleta tu maana. Sina maana kwamba Mungu hayuko active. Mungu yuko active siku zote kwenye maisha yetu, lakini hawezi kuwa active kwenye maisha yako kama wewe haumruhusu, kama haumshirikishi, kama haumpi nafasi, haumpi kipaumbele. Ukipata changamoto yoyote, wa kwanza wa kumpa fursa, wa kumuuliza, wa kutaka ushauri kutoka kwake, lazima awe yeye. Wafalme wa Israeli baada ya mfalme Yedidia Suleiman walikuwa ni wafalme waovu sana. Mfalme aliyefuata baada ya Suleiman anaitwa Yeroboam, lakini tena kulikuwa na wafalme wawili, kulikuwa na Yeroboam na Rehoboam. Rehoboam alikuwa ni mtoto wa Suleiman, lakini Yeroboam ndo alikuwa mfalme wa taifa kubwa zaidi, yani alikuwa mfalme wa makabila 12. Makabila mawili tu yalibakia na Rehoboam mtoto wa Suleiman. Makabila ya mojawapo ni kabila la Yuda, jingine ni kabila, nafikiri ni kabila la Benjamin. Walibakia na Rehoboam. Waliomfuata Yeroboam walikuwa makabila 10. Kwa hiyo huyu mfalme Yeroboam alikuwa ni mfalme muovu. Muovu kwa vipi? Alibadilisha ibada ya taifa zima la Israeli, akawaelekeza kwenye ibada za miungu. Hasa kuna wakati huyu Yeroboam alikuwa anatoa sadaka kwenye miungu yake kwa Baali. Ameweka madhabahu, ameweka sanamu zake pale, anatoa sadaka kwenye zile sanamu. Akaja nabii akamtabiria Yeroboam, akamtabiria kwamba hayo hizo kwanza hao manabii wako hao watakufa, na wakishakufa makaburi yao yatafukuliwa, yataondolewa pale mahali ambapo yamewekwa. Akamtabiria mambo mengi tu. Wakati akiwa anaendelea kutabiri, mfalme akanyosha mkono kwa yule nabii, akawaambia watu wake, mkamateni huyo. Ule mkono ukabakia umenyoka namna hiyo, ukabakia umenyoka hivyo hivyo, haukurudi nyuma. Ni vitu rahisi tu. Yaani Mungu anaweza kukusababishia hicho kitu, kukufundisha ukiwa na kiburi kama Yeroboam. Sasa sikutaka kumwongelea Yeroboam peke yake, nataka niwaongelee wengi. Kuna mwingine mtoto wa Ahabu. Kwanza Ahabu mwenyewe aliambatana na hiyo miungu ya Baali Kupitiliza, na mke wake anaitwa Yezebel. Sasa mwanaye alikuwa mfalme wa Israel, alipata shida kidogo, nafikiri alianguka akaumia. Kwa hiyo alivyoumia akawa hawezi kufanya shughuli zake za kila siku, akawa analala tu kitandani. Sasa siku moja akaamua aende kwa miungu wengine kwenda kuwauliza hii shida imetokana na nini, na je inawezekana kutatulika? Mungu akamwambia nabii, wakati huo ndio enzi za nabii Eliya, akamwambia Eliya, nenda shuka, shuka kutoka huko uliko, nenda njiani kasimame pale, utakutana na mjumbe wa mfalme. Simkumbuki, sijamkumbuka jina tu. Kwa hiyo Eliya kashuka, kafika pale barabarani, akakutana na wale watu wanaenda zao kwenye nchi nyingine kwenda kutafuta, wanaenda kutafuta waganga wa kienyeji ili wakapige bao, ili wakapige matanga, ili wakapige ramli, wajue ili tatizo linatokana na nini. Nataka nikurudishe kwenye jamii zetu sasa. Watu wanapopata matatizo wanafanya hayo mambo, wanakwenda kutafuta kujua habari za matatizo yao kwa waganga, kwa wasihiri, kwa Baali. Wana shida, wana magonjwa. Ni kweli kabisa wana shida, ni kweli kabisa wana magonjwa, ni kweli kabisa wana changamoto, wanahitaji utatuzi wa changamoto zao, haziishi, kila siku ziko nao, wana misiba, wanahitaji majibu ya maswali ya namna hiyo. Wanaenda zao kwa nani? Kwa wasihiri hao, kwa wapiga bao, kwa wapiga ramli, kama alivyofanya yule mfalme. Basi Eliya alipokutana na yule mtumishi akamuuliza, mnaenda wapi? No, actually hakumuuliza kwa sababu alikuwa anajua tu. Akamwambia, nyinyi mnawezaje kwenda kwa Baali kuuliza habari za kwenda kumuuliza Baali mambo yenu wakati Mungu yupo? Mnamwacha Mungu, mnaenda kumuuliza Baali mambo yenu? Wale watu wakastuka, wakasema huyu jamaa kajuaje? Basi Eliya akawaambia, sasa sikilizeni, mtakaporudi kitakachotokea, kwanza huyo mfalme hatoshuka kwenye kile kitanda alichokipandia, atakufa. Lakini mtakaporudi kutoka kwenye hiyo nchi mmeenda kuulizia habari hizo, nafikiri alikuwa ni mke wake na mfalme, ni malkia. Utakaporudi kwenye nchi yako ile, utakaporudi kwenye mipaka ya Yuda, ya Israeli, utakapoingia tu mpakani, mtoto wako atakufa. Hiyo ni ishara kukuonyesha kwamba haya ninayosema ni yatatokea. Baada ya hapo, huyo mfalme aliyopanda kwenye kile kitanda hatoshuka kwenye kile kitanda. Wakaenda huko, nafikiri walienda wakarudi. No, actually ninaweza kuwa nachanganya hizi habari. Walirudi wale watu hawakwenda. Walivyorudi mfalme akauliza, vipi? Mbona mmerudi? Wakasema, bwana, tumekutana na jamaa ana midevu huko, amevaa manguo ya ajabu ajabu, akatuambia tuje tukuambie kwamba hutashuka kwenye hicho kitanda ulichokipandia. Kweli yukoje mtu? Akamueleza mfalme. Mfalme akamwambia, huyo ni Eliya Mtishbi huyo. Huyo ni Eliya Mtishbi. Na kweli kile alichowaambia kilitokea. Nafikiri nimechanganya habari mbili. Kwa hiyo ni wajumbe wa mfalme walikwenda, walikuwa wanaenda nchi nyingine, sio mke wake. Hiyo mke wake ni nyingine nayo. Ni habari za hivyo hivyo. Mungu alikuwa anawatokea wale watu na kuwaeleza kabisa kwamba kwa nini mnaacha kuja kuuliza kutoka kwangu, mnajihangaisha na miungu wengine. Kwa hao ni watu wa Israeli ambao Mungu huyu tunayemwabudu sisi ameanza kutembea nao. Yaani ni Mungu wa taifa la Israeli huyu. Walimpuuza, walimnyamazisha, walimcancel kwenye maisha yao. Yaani walimuondoa kwenye maisha yao, wakaanza kutegemea hiyo miungu mingine. Lakini Mungu alipenda sana na anapenda leo hii ukipata changamoto yoyote, si tu changamoto, by the way, Mtu ambaye mara nyingi anamwendea Mungu kwa sababu ana changamoto, ndiyo maana changamoto hazipungui kwenye maisha ya huyo mtu. Usisubiri mpaka upate changamoto ili ufanye mazungumzo na Mungu. Fanya mazungumzo na Mungu ya mambo yako yote, ya mambo mazuri unayofanikiwa kuyapata. Ukijenga nyumba, zungumza na Mungu, mshukuru Mungu, msifie kwamba wewe Baba ndiye uliyesababisha hii nyumba ikajengwa. Ukifanya biashara umeisha vizuri, unamzungumza naye. Kwenye biashara ukikaa pale unazungumza naye, akuelekeze, akufundishe, akuagize, akuongoze, akuonyeshe. Usisubiri mpaka umepata changamoto au matatizo ndio unamkaribisha Mungu. Ukifanya hivyo, na ndivyo watu wengi wanavyofanya, ndio maana watu wengi wana changamoto nyingi sana kwenye maisha, kwa sababu hawana Mungu maishani mwao. Wanafanya mambo yao. Mambo ya maisha yako yakishakuwa mazuri, unasema mimi naweza kufanya hayo mambo. Unaendelea na mambo yako, unaachana na Mungu. Yakianza kuharibika, ndio unamjua Mungu aliko sasa, unaanza kumtafuta. Hiyo ni principle mbaya. Huo ni utaratibu mbaya. Unatakiwa kuambatana na Mungu wakati wote. Kwa kweli, kwa hili somo nina mifano mingi sana ya kuelezea. Mfalme Daudi alikuwa ni mtu wa moyoni mwake Mungu, kwa sababu kila alichokuwa akitaka kukifanya alikuwa anamuuliza Mungu, isipokuwa mara mbili tu aliacha kumuuliza Mungu, akatumia akili zake. Mungu hakufurahishwa na kule kusitasita kwa Mfalme Daudi. Natumaini naweza nikapata neema ya kuelezea zaidi mifano zaidi. Kwa sasa tuishie hapa, tutaendelea na sehemu inayofuata.